Likizo ndefu ya wanafunzi iking'oa nanga, wazazi wametakiwa kuwalinda wanao vyema ili kuwaepusha na mimba za mapema na magonjwa vile vile. John Wanyama anaangazia wanaofanya watoto katika kaunti ya Uasin Gishu wakati wa likizo hii. John Wanyama anaarifu zaidi.
Siku za hivi punde, hasa msimu huu wa mitihani ya kitaifa, takwimu za kushangaza zimetolewa kuhusu idadi ya wasichana wadogo wanaopachikwa mimba, jambo ambalo limezua mjadala kote nchini. Akizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu, naibu wa rais William Ruto anasisitiza kuwa wazazi lazima wawajibike katika malezi ya watoto wao.
Wale watoto tunawalea, we have a tremendous responsibility to this country. If we are going to have men and women of integrity, men and women who can take this country forward, we have to take our responsibilities as parents seriously.
Aidha, viongozi wa kaunti ya Uasin Gishu wakiongozwa na gavana Jackson Mandago wameshtumu vikali densi za usiku maarufu kama Disco Matanga, wakisema watoto wa kike ni miongoni mwa wanaohudhuria densi hizi za usiku.
Hatuwezi kukubali tuwe na disco matanga alafu Januari wale watoto wote wamefanya class 8 wamepata mimba.
Matanga kwetu ni kulia, kuimba wimbo za kanisa, kuweza kufariji jamii, lakini kwenda kwa disco matanga hapana.
Wazazi wengi katika kaunti hii sasa wanatafuta njia tofauti za kuhakikisha watoto wao wanajihusisha na masuala mengine muhimu, haswa wakati huu ambapo wako likizoni.
We realize the Kenyan education system is more pro-academics entirely, and they don't have time to play. As we all know, all work and no play makes Jack a dull boy.
Baadhi ya wazazi wanawapeleka watoto wao katika vituo kama hivi vya michezo.
Unajua saa hii long holidays watoto wanakaa tu nyumbani, wanakuwa idle, and an idle mind ni devil's workshop.
Watching TV, it's not fun for me. Football is fun for me than watching TV because you can reduce weight.
I've always advocated that children should be given time to develop their skills.
A lot of our kids now wameingia kwa maneno ya internet, which we really as parents would really have very little control about.
Huku likizo ndefu iking'oa nanga katika taifa hili la Kenya, wazazi katika kaunti ya Uasin Gishu wameamulia kuwaleta wanao katika klabu hii ya Pesa kujifunza na kulea talanta ya kucheza kandanda. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni John Wanyama.